Hikma TV, nuru ya elimu na hekima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faz wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ayyuha al-akhyar al-abrar, fa inna asdaqa al-kalami kalamu Allahi jalla wa ala, wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhani Allahu wa iyyakum minan nar. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehema na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii, na si wengine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Allah as'al alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha almasjid almubarak wa ma'a hadhihi alwujuh at-tayyibah almushriqah an-nayyira. Tibtum ayuha al-akhyar wa taba mamshaakum wa mas'akum wa tabawwa'tum min al-jannati manzila. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kama jinsi alikavyotukusanya ndani ya masjidi hii atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, Ramadan hayatul qulubi ayuha al-akhyar. Hadha huwa unwanu khutbati al-yawma bi'idhnillahi jalla wa ala. Ramadan hayatul qulub, Ramadhani ni uhai wa nyoyo. Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku nayo biidhnillahi jalla wa ala, kwa min ajli ya kuja kuhuisha nafsi ambazo zimeikaa mwaka mzima katika ghafla, nafsi ambazo zimeikaa mwaka mzima zimeghafilika, nafsi ambazo zimeikaa mwaka mzima ziko mbali na Allah, nafsi ambazo zimekaa mwaka mzima haziko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhan hayatul qulub, Ramadhani ni uhai au imekuja kuhuisha na kuleta uhai kwa mara nyingine katika nafsi zetu biidhnillahi jalla wa ala, ambazo zimekuwa mbali na kitabu chake Allah, ambazo zimekuwa mbali na kuyasikia maneno ya Allah, ambazo zimekuwa mbali na kumtii Allah, ambazo zimekuwa mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, na zikawa mbali na kuyafanya kheri na kuzifanya kheri biidhnillahi jalla wa ala. Ramadhani ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu ameileta kwa min ajli Ya kurudisha uhai katika nyoyo za binadamu. Njooni ndugu zangu wa Kiislamu, tuitizame hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anazungumza akisema, akuonyesha ya kwamba na kutuonesha ya kwamba roho hii ambayo tunaibeba ndugu zangu wa Kiislamu, ndani yake pana uhai, ndani ya roho hii ndani yake pana kila kitu. Nafsi ya binadamu ndiyo servo ya kila kitu katika uhai wa binadamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaizungumzia roho, anasema ala inna fil jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili cha binadamu pana kapiesi, pana kiungo, pana kinyamanyama katika mwili wa binadamu, pana kinyamanyama au pana kapiesi ambako aka kapiesi biidhnillahi jalla wa ala, idha saluhat, kakitengamaa, kakiwa vizuri, kakiwa kamekwenda vizuri, kametengamaa, hakana probleme, saluha aljasadu kullu, basi mwili mzima utakuwa umetengamaa. Aka kapesi ambako tunatembea nako katika kiwiliwili chetu, aka kapesi au kanyama kakiwa kametengamaa biidhnillahi jalla wa ala, mwili mzima utatengamaa. Macho yako utayainamisha kwa kutokutizama haramu, mikono yako hautoitumikisha katika kufanya haramu, miguu yako hautoitumikisha isipokuwa katika halali. Mambo yako yote biidhnillahi jalla wa ala, aka kapesi kakishatengamaa, mambo yako yote biidhnillahi jalla wa ala yatakwenda kama jinsi Mwenyezi Mungu alikuamrisha nayo. Idha saluhat saluha aljasadu kullu, aka pesi kakiwa kametengamaa wala hakana matatizo, basi mwili mzima biidhnillahi jalla wa ala utakuwa umetengamaa biidhnillahi jalla wa ala. Wa idha fasudat, na aka kapesi kakiwa kameharibika, na aka kanyamanyama ambako Mtume anatuambia kakiwa kameharibika, kakiwa kana magonjwa ndani yake, basi mwili mzima utakuwa umeharibika. Macho yako yataharibika kwa kutizama haramu, miguu yako itaharibika kwa kwenda kwenye haramu, mikono yako itaharibika kwa kufanya haramu. Mambo yako yote ambayo utakuwa unayafanya utakuwa unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haka piesi katakuwa kameharibika, aka nyamanyama ambapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataja katakuwa kameharibika, mambo yako yote yanakuwa ni ya haramu, mazungumzo yako yanakuwa ni ya haramu, kutizama kwako kunakuwa ni kwa haramu, maneno yako yanakuwa ni ya haramu, kula kwako kunakuwa ni kwa haramu, unakuwa mwongofu, mambo yako, mwili mzima utakuwa umeharibika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masahaba hawajatambua ni kapesi gani, ni kiungo gani hicho ya Rasulullah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alladhi la yantiqu anil hawa, ambaye azungumzi maneno ya porojo, in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa maneno yake yote yanakuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anawaambia masahaba, masahaba wajaelewa au kapesi ni kapesi gani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anawaambia masahaba, ala wa hiya alqalb, ako kapesi au hicho kiwiliwili au ako kanyamanyama ni roho ya binadamu. Roho ya binadamu inaweza ikachafuka na inaweza ikatengamaa, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kila siku alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala aithabitishe roho yake. Allahumma ya muqallib alqulub, o Allah ambaye unakaibadilisha nyoyo za binadamu, ya Allah ambaye roho za binadamu ziko katika mikono yako, ambaye unabadilisha roho za binadamu. Roho ya binadamu huwa inabadilika, ndugu zangu wa Kiislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamwomba Mwenyezi Mungu amthabitishe na aithabitishe roho yake, nafsi yake ambayo ni kapesi ambako kakiharibika mwili mzima unaharibika, kakitengamaa unakuwa mja mwema biidhnillahi jalla wa ala. Mtume anaiomba dua ambaye Mwenyezi Mungu alimwahidi pepo yake kwa kutuonesha umuhimu wake roho. Ndugu zangu wa Kiislamu, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rabbi Thabbit qalbi ala dinik, ithabitishe roho yangu, ifanye roho yangu strong katika dini yako ya Rabbal Alamin. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anazungumza akituonesha ya kwamba innal quluba ala asabi'i arrahman, roho za binadamu zinapatikana katikati ya vidole viwili vya Allah, na wala usinuulizi vidole viwili vya Allah vinafanana aje, viko aje, usinuulizi na wala usiingizi filosofi katika majina yake Allah na katika sifa zake Allah. Katika aqida Ahlus Sunnati wal Jamaa wanatuambia yajibu alaina an nasifa Allah jalla wa ala kama wasafa bihi nafsuhu fi kitabihi au kama wasafa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi sunnatihi bila takyif wala tamthil wala ta'til, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu anatuamrisha tumsifu kama kisi alivyojisifu yeye ndani ya Qur'an, na tumsifu kama kisi Mtume sallallahu alayhi wasallam amemsifu katika sunna zake, na wala usiingizi filosofi katika sifa za Allah, na wala usilete akili zako katika sifa za Allah. Mtume ameshazungumza ya kwamba roho za binadamu zote zinapatikana katika vidole viwili vya Allah, yukallibuha kaifa yasha. Mwenyezi Mungu anabadilisha roho za binadamu jinsi anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadan hayatul qulub, Ramadan ni uhai wa nyoyo, ndugu zangu wa Kiislamu. Tizama leo stati za Waislamu katika mastati yao, stati za Waislamu zimebadilika, nyuso za Waislamu zimebadilika, Waislamu wamebadilika, kila mtu anamlilia Allah, kila mtu yuko katika hali ya kheri, kila mtu anapambana kujitolea kwa ajili ya Allah, kila mtu anapambana katika ibada. Huu ndio uhai. Hizi ibada ya Allah ndani ya mwezi wa Ramadhan, hizi ibada ndio zinaitwa hayatul qulub, ndio zinaitwa ni uhai wa nyoyo. Ndugu zangu wa Kiislamu, roho ya binadamu ikiwa mbali ya Allah, roho ya binadamu ikiwa mbali ya dini yake Allah, roho ya binadamu ikiwa mbali ya sala, roho ya binadamu ikiwa mbali ya Qur'an, roho ya binadamu ikiwa mbali ya khair, roho ya binadamu ikiwa mbali ya sadaka, inakuwa haina uhai. Uhai wa binadamu, uhai wa roho ya binadamu ni katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana alqalbu, roho ya binadamu ndio ni sehemu ambapo Mwenyezi Mungu huwa anatazama. Mwenyezi Mungu huwa anatazama roho ya binadamu. Inna Allaha, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatizami sura zenu. Mwenyezi Mungu hawajaji watu kupitia kwa sura zao, uko mwekunda, uko mzuri, uko bogari, hauko bogari. Hayo Mwenyezi Mungu hayamuhusu, wala hayatizami wala hayakontee Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatizami miili ya watu. Wewe umenona, au mwingine ni mwembamba, huyu iko aje. Mwenyezi Mungu hayo kwake sio ya muhimu, lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anatizama nyoyo zenu, aone hizi nyoyo zimeswaliki, zimekuwa na usalama, nyoyo hizi zina uhai au nyoyo hizi zimeumwa, zina maradhi, maradhi ya husda, maradhi ya vijicho, maradhi ya ushirikina, maradhi ya kuhusudiana baina yetu, maradhi ya kutokupendana, maradhi ya kuwa watu wametengana. Haya ni maradhi ya nyoyo, na uhai wa roho ni katika heri ambazo unazozifanya kwa kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anatizama nyoyo zenu. Ndio maana Muislamu inabidi ajihimize sana kuleta uhai wa nyoyo yake, inabidi ajihimize sana na kusafisha roho yake, Inabidi ajihimize sana kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu ameileta ili binadamu waweze kupata uhai wa roho, waweze kusafisha roho zao, waweze kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anatizama roho zenu na anatizama, jambo la pili, na anatizama matendo yenu biidhnillahi jalla wa ala. Matendo ambayo binadamu anayafanya kwa kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapambana, anamuonesha Allah, anafanya jitihada za kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya matendo ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu anayatizama na ndiyo ambayo yatakayohesabika siku ya Kiyama biidhnillahi jalla wa ala. Sio sura yako wala mwili wako wala mali zako wala manyumba yako wala cheo chako wala uko nani. Hayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayatakunufaisha kitu isipokuwa roho yako ambayo utakuwa uko nayo, ambayo itakuwa ni roho ina uhai yenye kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaumu la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asema yaum la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema yaumu la yanfa'u malun, siku ya Kiyama mali zako hazitokufaa kitu, wala watoto wako wengi hawatokufaa kitu, wala cheo chako hakitokufaa kitu. Mwenyezi Mungu anasema illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kwamba ana roho ambayo imesalimika, ana roho ambayo imesalimika, qalbun salim, roho ambayo imesalimika. Ibn Qayyim rahimahullah anasema roho ambayo imesalimika ni roho ambayo imesalimika na ushirikina. Anazungumza roho ambayo imesalimika ni roho ambayo imesalimika na ushirikina, roho ambayo haina chembechembe za shirki, roho ambayo ya kumtakasa Allah na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qalbun salim, roho ambayo imesalimika ni roho ambayo iko mbali na bid'a, iko mbali na uzushi, yale ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake hawakuyasema wala hawakutuamrisha, hawayakuzushi katika dini yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu unafanya mambo katika dini ambayo hayana dalili, hayana dalili ndani ya Qur'ani wala katika Sunna, unakuwa umefanya bid'a, unakuwa umezua katika dini. Wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ni upotovu, na kila upotovu ni motoni biidhnillahi jalla wa ala. Kusalimika kwa roho ni kuwa mbali na ushirikina. Kusalimika kwa roho ni kuwa mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Unajitahidi unakuwa mbali, hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni masomo ya kuja kumfunza binadamu awe mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha biidhnillahi jalla wa ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, Ramadhan hayatul qulub, Ramadhani ni uhai wa nyoyo biidhnillahi jalla wa ala. Ibn Mas'ud au Abu Huraira radhiyallahu anhu anatuonesha, anatuambia ya kwamba alqalbu malikul a'dha, alqalbu malikul a'dha, roho ndiyo mfalme wa kiwiliwili, roho ndiyo mfalme wa kiwiliwili. Roho ikishatengamaa ikawa ni roho safi, roho inamjua Allah, roho ya kumtii Allah, roho ya tauhidi, roho ya kuwa mbali na bid'a, roho ya kufuata sunna, roho ya kupata kheri. Hii roho ikiwa katika hiyo hali, basi mwili wako unabadilika, unakuwa mtu wa kheri, unakuwa mnyenyekevu, unakuwa na tabia njema. Na roho hii ikichafuka, ikawa sio roho njema, sio roho ambayo ina uhai ndani yake, ndio maana unakuta katika haramu, unazungumza haramu, unayafanya maajabu, kwa sababu roho yako inakuwa haina uhai.
Njooni Waislamu, ndani ya mwezi wa Ramadhani tupambane kwa kutafuta uhai wa nyoyo zetu. Njooni tuzitafute nyoyo zetu biidhnillahi jalla wa ala. Nyoyo yako ikiwa hautoipata msikitini, roho yako ikiwa hautoipata katika kuyasikia maneno yake Allah, roho yako ikiwa hautoipata katika kutoa sadaka, roho yako ikiwa hautoipata katika kuwapenda watu wa kheri, kuwapenda watu wa kheri, kuwapenda watu wa kheri. Unampenda mtu wa kheri, unampenda kwa ajili ya Allah, lakini wewe unawabughudhi na hauwataki watu wa kheri, hauwataki mashehe, hauwataki watu wenye kujitahidi katika kheri, basi wewe unakuwa uko mbali, roho yako inakuwa haina uhai. Jifananishe nao hata kama utakuwa hauko miongoni mwao. Jifananishe na watu wema hata kama utakuwa hauko miongoni mwao. Ni uhai wa roho kujifananisha na watu wema hata kama utakuwa hauko miongoni mwao, ni uhai miongoni mwa uhai wa roho. Tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananishe na watu wema hata kama utakuwa hauko miongoni mwao, inna tashabbuha bilkirami falahu. Kujifananisha na watu wema ndio kufaulu biidhnillahi jalla wa ala. Abu Huraira anasema ya kwamba roho ya binadamu ndiyo mfalme wa kiwiliwili chote biidhnillahi jalla wa ala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'i almuslimina fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilayna rasulan faman ata'ahu dakhala aljanna wa man 'asahu dakhala an-nar. Thumma as-salatu was-salamu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama jinsi alivyotukusanya ndani ya masjidi hii atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ayuha al-akhyar, alqulubu ala thalathati anwa'. Tunazungumzia ya kwamba Ramadhani ni uhai wa nyoyo zetu biidhnillahi jalla wa ala. Alqulubu ala thalathati anwa', roho za binadamu zimegawanyika katika mafungo matatu. Roho ambazo Mwenyezi Mungu aliziumba, Ibn Qayyim rahimahullah anatuambia roho zimegawanyika katika mafungo matatu. Aina ya roho ya kwanza inaitwa qalbun salim, ni roho ambayo imesalimika na ushirikina, roho ambayo imesalimika na bid'a, roho ambayo imesalimika na maovu, roho ambayo imesalimika na husda, roho ambayo imesalimika na yale maradhi makubwa makubwa, madhambi makubwa makubwa. Hii inaitwa qalbun salim. Illa man ata Allah biqalbin salim, hawa ndio ambao watakaokuja mbele yake Allah roho zao zimesalimika biidhnillahi jalla waala, na hawa ni waaminifu. Aina ya pili ya roho, qalbun mayyit, ni roho ambayo imekufa, ni roho ambayo haina uhai ndani yake, roho ambayo imempinga Allah, roho ambayo haimjui Allah, roho ambayo iko mbali na Allah, roho ambayo imempinga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, roho ambayo imedai ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, Mwenyezi Mungu amezaa. Hiyo ni roho ambayo ni roho za makafiri ambao walikampinga Allah subhanahu wa ta'ala. Au roho zao zinaitwa qalbun mayyit, ni roho ambayo imeshakufa, ni roho ambayo haina uhai. Tofauti ya roho ambayo ina uhai, hii ni roho ambayo inakuwa haina uhai ndani yake, roho imekufa. Aina ya tatu ya roho inaitwa qalbun marid, ni roho ambayo inaumwa, roho ambayo inaumwa magonjwa ya unafiki, roho ambayo inaumwa magonjwa ya nifaq, unafiki wa Islam ambao umewajaa Waislamu. Njooni tujitahidi biidhnillahi jalla waala, tutaharishe nafsi zetu na ugonjwa wa unafiki, Jamii yetu ya Kiislamu inaumwa ugonjwa wa unafiki. Tunanafikiana baina yetu, tunachekeana cheko za kinafiki, tunasalimiana cheko, tunasalimiana salamu za kinafiki, lakini nafsi zetu zimeoza, nafsi zetu hazipendani. Tunasali katika safa moja, lakini unatamani mwenzako afe. Unasali katika safa moja na ndugu yako, unatamani aombe, unatamani gari yake ibomoke, unatamani maji yamwingilie kwake kiboko kimle. Roho ambazo zina ugonjwa wa unafiki, roho ambazo zina ugonjwa wa hasad. Unatamani neema ya mwenzako imeondokee, unaanza kumdatiza mtu. Jamani, hizi hela imezitoka wapi? Huyu jamaa anapata hela aje? Huyu jamaa hii gari anapeseka magari. Utakuja kufa na roho mbaya, utakufa na roho ya hasad. Hasad ni kutamani neema ya mwenzako imuondokee. Sasa ikiniondokea mimi, mbona itakujia wewe? Sasa hata nikutamani nife, mbona huko mrithi wangu hautorithi changu hata kimoja. Lakini unatamani tu na yeye awe vibaya, atembee na miguu kama mimi, awe na visaka kama mimi. Hii ni roho ya husda Waislamu, ambazo Waislamu wengi leo, miongoni mwa mambo ambayo yanaturudisha nyuma, jamii yetu imechafuka, jamii inaumwa magonjwa ya hasad Waislamu. Jamii yetu kuona leo tumerudia nyuma, jamii ya Kiislamu, jamii ya Kiswahili, sisi ndio tulikuwa tajiri Waislamu, sisi ndio tulikuwa wafanyabiashara wakubwa. Wababu zetu wanatuambia, babu yangu ananiambia mimi tumekwenda Belgiki kwa magari zama hizo. Waismaili wewe unaijua Belgiki ya leo? Mimi nimekwenda Belgiki kwa magari, nimekwenda kurangua zamani Belgiki ya mzazi wako. Wababu zetu wametengeneza magari mazuri mazero kilomita. Wababu zetu walikuwa na mashamba, wababu zetu walikuwa vizuri, lakini leo sisi tunadhalilika Waislamu. Hamna mtu mdhalili ndani ya Uislamu leo, hamna mtu mdhalili katika hii dunia kama Muislamu. Hata katika Burundi yetu leo hamna mtu dhalili kama mtu Muislamu. Hauna neno wala hausikiki kwa sababu haufai, kwa sababu wewe haujachangia chochote katika jamii, kwa sababu wewe husda yako na roho mbaya zimetufanya leo tukaendelea. Waislamu, tuache mambo ya husda, tuache bifu Waislamu, tuungane katika kamba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qalbun marid ni roho ambayo ina magonjwa ya vijicho. Mtu anakupiga kijicho mpaka unaumia AVC. Mtu anakupiga kijicho kibaya, wallahi unaumwa AVC direct. Anakupiga kijicho kibaya mpaka unaamka tu nafia yako. Waislamu, roho ambayo ina magonjwa, magonjwa ya uongo. Leo ukijina Muislamu atakudanganya. Ukifanya kazi na Muislamu mwenzako ndio ambaye atakuiba. Ukimwamini Muislamu mwenzako, fundi, engineer, chauffeur, gari yako anaenda anaitupa mkimangamanga, Muislamu mwenzako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vijicho, kwa sababu ya husda, kwa sababu roho zetu zinaumwa Waislamu. Hizi sala tunazisali, funga tunazifunga, kama hatujitahidi kuzitibu nafsi zetu biidhnillahi jalla waala, hakuna ambacho tunaweza tukakibadilisha, kwa sababu masahaba mpaka Mwenyezi Mungu afungulia dunia walisafisha nyoyo zao kabla ya kusafisha viwiliwili vyao, wamesafisha nyoyo zao biidhnillahi jalla waala, mpaka Mwenyezi Mungu akawasifu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walau kana bihim khasasa. Mtu anajitolea vyake anampa ndugu yake, hali ya kwamba na yeye anavihitajia, anampa ndugu yake. Waislamu tuko wapi leo? Waislamu, sijakwambia tupeane vyetu, hata tusalimishane hata katika ulimi. Haujamsalimisha ndugu yako katika ulimi, unamwikalia ndugu yako likalaa. Leo nataka nimwikalie Sheikh Ismail, unaanza kulipaka, unaanza kulizungumza tena. Mtu anakuambia mimi namjua sana, namjua sana. Unamjua sana, unamjua sana, wewe unamjua, unamjua sana. Tumchini Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tubadilike kwa ajili ya Allah. Ramadhani ni uhai wa nyoyo, turejee katika dini yake Allah, tusuluhishe nafsi zetu ili Mwenyezi Mungu asuluhishe vyetu. Tusuluhishe nafsi zetu, nafsi zetu tuzipe uhai.
Ili Mwenyezi Mungu abadilishe maisha yetu, Mwenyezi Mungu aweze akabadilisha maisha yetu na akabadili hali zetu, hatujabadilika sisi wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi akabadilisha Mwenyezi Mungu hawezi akabadili situation ya umma. Allah hawezi akabadili situation zetu. Hali zimekuwa nyingi, krizi zimekuwa nyingi, matatizo yamekuwa mengi katika umma. Mwenyezi Mungu hawezi akabadili mpaka siku tutabadilisha nyoyo zetu, tujibadilishe biidhnillah, kila mtu kuanzia ndani kwake pole pole biidhnillahi jalla waala, ili Mwenyezi Mungu atubadilishie ahwali zetu biidhnillahi jalla waala. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikia mema na kuyafuata ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana min khairi fima a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.
Al Hikma TV, nuru ya elimu na hekima.